Tayari mpo kwenye fomu yenu 100% ama bado mnapaswa kuendelea kujitafuta mpaka mfikie pale ambapo mnataka kufika?
Kwa mujibu kwanza wa kocha mwenyewe na benchi la ufundi, jinsi ambavyo anatuaminisha yeye, katika jicho la nyama unaweza kuona kwamba tumejipata na tumeshakaa vizuri, ila jicho la kiroho kwa mujibu wa Ramovic anakwambia bado anachokitaka hajakipata, lakini kwa sasa ni angalau. Sijajua anataka nini kocha wetu, yani sielewi anatakaje, kwa sababu sisi wenyewe tunaona kwamba tumekwisha jipata, lakini kwa mazingira haya tunaona kwamba tunaweza tukafanya kikubwa zaidi, si tu katika upande wa ligi yetu ya Tanzania bali hata nje. Na Mungu atusaidie, tukishapita hapa kwenye hivi vikwazo vya hapa tukaingia robo finali, naamini wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati watakuja kuelewa Yanga ni timu gani.
Sawa, kuna swali kutoka kwa mchambuzi hapa.
I say, Young Africans kwenye mechi hii ni tunasema ni mchezo wa kufa na kupona, si ndio? Eh? It's either Yanga ashinde afuzu robo finali ama Young Africans akitoa sare ni baba Jeni bye bye, si ndio? Eh? Lakini ukiangalia timu ambayo wanakutana nayo MC Alger, approach yao ya game takriban michezo minne ambayo amini mitano ambayo wamecheza mpaka hivi sasa, kwenye possession hawako vizuri sana. Wao wanapenda sana kucheza direct football, lakini pia tumeona kwa kocha wenu Saidi Ramovic, naye ni kocha ambaye gusa achia twende kwao. Kwa unavyoona na ulivyoitazama, kwa sababu mlicheza awali na MC Alger, ndio? Lakini MC Alger walicheza dhidi ya Al Hilal wakatoa nao sare ya 1-1. Walicheza dhidi ya TP Mazembe wakashinda goli 1, ukiachana na zile michezo za awali. Unaiona Young Africans kwa MC Alger inapata matokeo ya aina gani hasa? Aidha ni ushindi wa magoli 3 kama ambavyo umezoea mashabiki, maana washabiki wao wanaamini kwamba Young Africans wakiingia uwanjani magoli 3 4 yanapatikana. Hapo wewe unazungumziaje?
Bahati nzuri si kama umeongea jibu ya pale kwa Mkapa katika mechi za kimataifa, nadhani kesho kutwa mtakuja kuwa mashahidi. Huwa tunaingia na mkakati mmoja, si tu point 3, ni point 3 ambazo zimeshiba, yani point 3 ambazo umezishibisha magoli ya kutosha. Unakumbuka msimu uliopita tuko na Belouizdad alinyukwa vizuri pale ujue, unakumbuka vizuri 4 pale.
4.
Huyu huyu TP Mazembe pale pale kanyukwa vizuri 3, umeelewa?
3.
Na huyu huyu najua atakuja hivi hivi na kichwa chake, anaingia na kichwa kichwa kama ambavyo wamezoea Waarabu, naye atanyukwa vizuri, ni zaidi ya hapo 3. Naomba mseme maneno yangu haya, mtakuja kurudia hapa hapa kesho kutwa hapa. Kwa hiyo tumejipanga kwa vyovyote vile. Yaani tunavyojipanga ni kwamba sisi mashabiki, kwa sababu hamasa inaanzia tu huku nje. Sisi ndio wenye ushindi. Kama ambavyo umesikia hata viongozi wetu wanazungumza kwenye press jana kwamba mashabiki sisi kwa vyote vile ndio tunatakiwa tuongeze hamasa kutoka nje, na hata wachezaji wakiona kwamba magari yanatoka mikoani, Geita, wapi, wanahamasika pia wao.
Yeah.
Lakini pia mkijaza tena uwanjani wanaona kwamba yes, hichi ambacho wamekifanya mashabiki tuna haja pia ya kuwalipa.
Okay.
Kwa hiyo kwa vyote vile ushindi ambao utapatikana kwa asilimia kubwa, bro, mimi nikujibu vizuri. Na Yanga ambavyo inajulikana mpira wake unavyochezwa pale, kama ambavyo tumeshuhudia ugeni juzi Mauritania, inazidi kuimprove. Kwa hiyo inatuaminisha hata sisi kwamba kesho na kesho kutwa tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya pale ambako tumeishia. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi mashabiki kutoka Dodoma kwamba wajitokeze tuende jamani, tukatafute ushindi, tukatafute historia.
Okay.
Mpira utachezwa na ushindi utapatikana ambao ushindi mzuri.
Safari ikoje sasa kuelekea Dar es Salaam?
Tumejipanga vizuri. Safari tunaanza tarehe kesho, itakuwa tarehe 17 saa 10 kama kawaida, japo kuna matawi mengine yataanza kutangulia mengine of course ya kwa mazingira, lakini sisi kama makao makuu ni kesho saa 10.
Tarehe 17. Okay.
Tunaanza safari kutoka Dodoma. Kama kawaida tunafika asubuhi kwa ajili ya maandalizi hapa na pale, kujipanga kwa ajili ya mechi kesho kutwa. Kurudi ni Jumapili ya ili at least ambao watawahi kwa ajili ya, tunajua tena Jumatatu kazi, wapate nafasi nzuri ya kuweza kushiriki au kufika maofisini kwao.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni safari ya picnic.
Pengine kuna shabiki mmoja mmoja ambaye yeye hayupo kwenye tawi la Yanga Afrika lolote, lakini ni shabiki kindakindaki, na hapa anasikia kuna safari ya kwenda Dar na alikuwa anataka na yeye kwenda.
Ndio
Anaweza akajumuika na nyinyi ama kuna vigezo ambavyo anapaswa kuwa navyo?
swali zuri sana.
Ya si wanaosafiri si tu mashabiki au wanachama. Hii ni safari ya Wanadodoma ambao ni wananchi au Wanayanga.
Okay.
Kwa hiyo yoyote ambaye anasikiliza hivi sasa, kama anawiwa kusafiri na sisi, milango iko wazi. Yes, milango iko wazi. Anakaribishwa aweze kujoin na sisi. Gharama ni nafuu sana, hata ambayo huwezi, yani sidhani kama mtu aliwahi kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa 30,000 kwenda na kurudi. Hata SGR huwezi kupata hiyo nauli. Kwa hiyo unaandaa 30,000 yako, japo haifungamana ticket au na malazi au chakula.
Okay.
Ni gharama ya kufikisha Dar es Salaam na kurudisha tena. Kwa hiyo unakaribishwa, uwe Mbande, uwe wapi, sisi unakuja mapema sana kwa mujibu wa ratiba zetu, kama zikawa nani muda utakuwa unaweza tutazungumza hapa, aweze kufika kwa ajili ya kuweza kufanyaje kuungana na sisi tuweze kwenda kuisupport timu yetu.
Okay. Kwa hiyo anafika hapo kwenye tawi kuja kukabidhi nauli ama kuna namba ambazo mmeziweka kwa ajili ya mtu kuchangia?
Yes. Yote yanawezekana. Anaweza kwa kujua watu ni ngumu sana kuamini, lakini ndio hivyo tena. Anaweza mwingine akwambia nakuja nayo, mwingine akwambia nakutumia, sio mbaya. Ya kwa watakaotuma, kwa sababu ndio kiongozi mmoja wapo, mwenyekiti wa hamasa, anaweza akanitumia mimi nika majina yake yote na hizo gharama. Kikubwa ni kuzingatia muda. Yes, ni kuzingatia muda ambao tutakuwa tumepanga. Kama ni saa 10 afike saa 10 kasoro, tuna arrange vizuri ratiba zetu na watu ambao watajoin kwenye hiyo safari kwa ajili ya kuanza safari. Ni kwenda na muda kiujumla. Lakini pia kwa wale ambao watakuja nayo nauli sawa, kikubwa ni kama nilivyozungumza kwamba ni kuzingatia muda ili waweze